The other two do not know.
Kirinyaga Governor Anne Waiguru was forced to temporarily stop her speech after rowdy youth stormed her meeting, heckling and shouting immediately after she began to make her address. Waiguru had visited Kianjiru village in Gichugu constituency to open a health center which had stalled for over 7 years after former Governor Joseph Ndathi was voted out in 2017. The governor's aides tried in vain to calm the youth. The governor then ordered county askaris who had accompanied her, armed with rungus, to evict them from the meeting. Waiguru later went ahead to address the residents, rallying them to support the UDA party, saying that it is the most popular vehicle to form the next government. The governor dared all those seeking to unseat her to be bold enough and join UDA and face her at the nominations.
Kuwa ikifanya mipango kule juu Nairobi, wanakaa kwa meza wanasema huyu ndio atachaguliwa kuwa kiongozi, halafu pesa zinagawaniwa huko Nairobi, hazifikii wananchi wa kawaida. Mwaka ambao unakuja tunasema tumebadilisha. Sasa tunasema form ni hustler na mpango ni bottom up. Pesa zitoke kule juu zikuje huku chini zipangiwe na wananchi, si ndio? Tukiongezea wananchi wa huku chini, kwa sababu tunasema kazi ni kazi. Kazi ya kuuza mboga ni kazi, kazi ya mkulima ni kazi, kazi ya bodaboda ni kazi, kazi yote ni kazi, hata ya wale wako huku chini. Kazi ya kufagia ni nini? Ni kazi. Na hatutaki madharau ya watu kusema tunasukuma wheelbarrow. Wheelbarrow pia ni symbol ya kufanya kazi, si ndio?
Maragua Member of Parliament Mary Wamaua has called for the establishment of a land registry at the fast-growing Kenol